Habari za wakati huu na karibu katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo. Na tukianza na mifumo ya upepo kwa siku ya kesho, inachokuwa inatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa, na kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ukanda wote wa pwani, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Wakati mifumo ya anga bado inaendelea kuonyesha uwepo wa viashiria vya mvua hususan katika maeneo mengi hapa nchini. Na kwa siku ya leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na maeneo ya ukanda wa pwani ya kaskazini, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Lindi pamoja na Mtwara, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Wakati maeneo mengine ya nchi yanayosalia, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ukavu kwa ujumla. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria pamoja na maeneo ya ukanda wote wa pwani, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara, nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Wakati mikoa ya Singida pamoja na Dodoma, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa siku 4 zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dodoma kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 31. Mwanza kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 27. Kilimanjaro kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 31. Mbeya kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 26. Morogoro kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 31. Arusha kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 27. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Rebeca Willium, tukutane hapo kesho muda wakati kama huu.